Halo watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida mimi hapa John Bembeleza, mtu wenyu wa nguvu, na nimefurahi sana kwa sababu nimechukua fursa hii kuja namna hii jinsi nilivyokuja. Nachukua tu nafasi kuwaalika kwa sababu leo sikuweza kutembea kwenda nje. Hali ilikuwa ya baridi sana, hali ilikuwa imeanza kutengamana, lakini tukapata red alert, yani kwamba hali imebadilika haraka. Kuna baridi ambayo inakuja ambayo si ya kawaida na tuliweza kuifeel. Kama unavyoona bado navaa jacket. Kwa hivyo kwa sababu hapa ndani ya sitting room yangu kuna heater ambayo haifanyi, kwa hivyo bado kuna kabaridi fulani ambako nakahisi, ndio maana niko hivi siku ya leo. Lakini nataka tu kualika on Saturday samedi hii nitakuwa live kupitia YouTube channel yetu. Saa za huku kwetu itakuwa saa 6 mchana, ambayo itakuwa saa 1 Kenya ndio nitaanza hiyo live, ama saa 12 Kongo pamoja na Burundi, yani itakuwa saa 1 Tanzania pamoja na Kenya, lakini kwa Kongo na Burundi na Rwanda itakuwa kama saa 12. Lakini nitakaa sana, kwa hivyo hata ukikuja saa 3, ukikuja saa 1:30, saa 2 utanipata nikiwa live YouTube, kwa sababu maswali yamekuwa mengi, watu wangu wananiuliza Bembeleza ilifanyikaje ukapata visa na nini. So najaribu kujibu maswali kupitia video ambazo nazifanya, lakini inaonekana kwamba maswali yanazidi kuja. Kwa hivyo nichukue tu fursa hii kukualika kama utapata nafasi on Saturday, ukuje uniulize maswali yote live kwa YouTube. Nitakuwa nasoma na kujibu, nasoma na kujibu. Alafu pia niko na inaitwaje, group ya WhatsApp ambayo nimeifungua, ambayo pia hapo unaweza kuweka maswali yako. Nitakuwa natuma link zingine muhimu. Kuna information zingine hatuwezi kuziongea hapa kwa YouTube kwa sababu zingine ni za kiserikali zaidi, kwa hivyo unaweza ziongea ikaonekana unatoa siri nyingi za serikali, kwa hivyo inakuwa sio vizuri. Kwa hivyo kuna vitu vingine labda tunaweza kuwa tunaviongea kule ndani, kwa sababu kweli wa mambo mimi sio expert wa visa, sijasomea mambo ya visa, sijasomea mambo ya migration. Kwa hivyo kenye nakifanya kutokana na research na ujuzi ambao labda nimeupata kutokana na kitu ambacho nimekiona nikakielewa, lakini sina experience kubwa sana katika mambo hiyo. Kwa hivyo ni idea tu tunashare, tuone labda kama wengi pia wanaweza kupata nafasi ya kusaidika kama vile mimi nimesaidika, kwa sababu ilikuwa tu ghafla, watu wengi walikuwa wanaona tu nikiwa Kenya, all of a sudden wakashtuka nishakuwa Canada. Na sio mimi peke yangu, wako wengi sana ambao walikuja kwa njia ambayo labda mimi nimekuja, na njia ziko nyingi. Kuna wenye wanakuja na njia za ukimbizi, kuna wenye wanakuja na njia za kufanya kazi, kuna wanakuja kama wanafunzi, kuna wenye wanakuja kutembea. Wakifika huku mambo inabadilika. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviongea kwa undani zaidi. Ndio maana nimesema nimetengeneza group ya WhatsApp. Kwa hivyo idea ziko nyingi sana, unaweza kutumia idea nyingi sana. Kuna watu ambao wanashindwa ni wapi wataenda kwa sababu Canada ni kubwa na province ni nyingi. Kuna province ambazo zinapokea watu kwa wingi, kuna zile ambazo hazipokei watu kwa wingi. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo tunatakiwa tuulizane maswali vizuri. Mtu anakuuliza kama anajua nakwambia, kama sijui nakwambia nipatie muda nilifanyie uchunguzi. Labda kama kuna mwingine tena miongoni mwetu, kwa sababu tutakuwa tunaongea kupitia comment section, atakuwa anajua kitu ambacho mimi sikijui, kwa sababu siwezi kusema kama najua kila kitu kwa sababu nimeshafika Canada. Hapana, kuna vile ambavyo navijua na kuna vingine labda sivijui, wengine wanavijua. Kwa hivyo kwa kuchanga idea pamoja tunaweza kusaidia watu wengi zaidi, tukasaidia jamii, marafiki pamoja na watu ambao wanatufuatilia pia, ambao wako Tanzania. Vijana wako wengi Tanzania, vijana wako wengi Kenya, kuna Wakongo, kuna Warundi, kuna Wanyarwanda, kuna Waganda, watu wengi sana ambao labda wanaongea lugha ambayo mimi naiongea Kiswahili, nao wangetaka kusaidika kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kila kijana ana malengo na ana vision ya kile ambacho anataka kuja kukua katika maisha yake. Kwa hivyo inafanya tuweze kusaidiana, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kuwa katika vijana, connection. Una connect mtu kwa kitu ambacho unakijua, kwa sababu haita gharimu chochote. Kwa sababu hata ukikuja katika hii nchi ambayo mimi naishi, hutakuja kuishi mahali ambapo ndani ya nyumba yangu. Utakuwa na nyumba yako, utakuwa na maisha yako.
Yes, naweza kukupokea ikiwezekana, kama tuna labda tunakubaliana ama sisi tunajuana ama ni mandugu ni marafiki, kama kuna umuhimu naweza kukupokea, ukasema labda niko na ndugu yangu sehemu fulani, nikienda yule atanipokea, sawa, inawezekana. Lakini uzuri ni kwamba serikali ya hii nchi inapokubalia mtu kukuja kama especially kama unapokuja kama permanent resident ama unapata makazi ya kudumu. Unaona, ukifika huku serikali inakupatia nyumba, inakutafutia nyumba, inakulipia nyumba mwaka mzima, inakuhudumia mambo ya chakula, mambo ya transport, kama unataka kusoma, kuna uwezekano wa kukupatia mpaka mkopo ukafanya masomo ya ukisoma ya hali ya juu, tuseme kama university. Lakini kama unataka kufanya tu masomo ya technique kama tuseme colleges za kawaida kujifunza vitu, hiyo serikali inachukua gharama ya kukushughulikia mambo yote na wanakulipa. Kwa wale ambao wanakuja kama sehemu ambao mimi niko, kama nilivyosema katika video za nyuma, huku wanaongea Kifaransa na labda hauelewi Kifaransa, ni jukumu la serikali, it's a must, iko mandatory, lazima ujue Kifaransa ukishafika hapa. Kwa hivyo na sio jukumu lako kulipa shule ya kujifunza Kifaransa. Serikali itakupeleka kwa shule ya Kifaransa ambayo inaitwa Francisation, lakini pia serikali itakulipa pesa ukiwa unasoma. Kama nilivyosemaga karibuni, jana nilikuwa na vijana wasichana wengine kutoka Burundi wawili, walikuwa wananiambia wanalipwa mpaka dola 3,000 kwa mwezi kwa sababu ya kusoma tu. Wao wanaenda shule afu wanalipwa. Yaani katika hiyo dola 3,000 kuna pesa yao ya nyumba ndani na matumizi yao binafsi. Nikawauliza, je, zinawatosha kulipa nyumba hizo hela pamoja na kufanya matumizi mengine ya kawaida? Akaniambia inatosha sana, hadi tunashindaga tunaoda vitu online. Wanatumia hizi online app za kuuza biashara, wanaoda vitu sana kwa sababu pesa iko, lakini wanasoma. Walitoka Burundi hawajui Kirundi, hawajui Kifaransa, wanajua tu Kirundi pamoja na Kiswahili, lakini wako hapa wanasoma, na sasa ni mwezi wao wa 6 wakiwa shuleni wakiwa wanasoma. Kwa hivyo inaonyesha ni jinsi gani kuna faida nyingi sana ambazo mtu anaweza kuzipata. So sio vizuri kupuuzia. Katika kupuuzia, unajua sasa tuna share link, unapata uko na watu wengi wamesubscribe kwa channel yako. Kama hapa niko na watu karibuni 2500 wamesubscribe kwenye YouTube channel yangu. Lakini hata nikiweka link hawafungui. Wengine labda nimewakwaza kwa sababu nilikuwa nafanya video ambazo zilikuwa zinahusika na mambo ya vita ya Kongo na wapatia information, lakini ilifika mahali nikachoka, kwa sababu sasa hata hiyo pia ya kutangaza vita ya Kongo haikuwa inanisaidia chochote, kwa sababu at the end of the day nilitangaza nikishabikia sana ushindi wa nchi yangu tunasikia taarifa serikali imepiga sehemu fulani, wamechukua ushindi, lakini mwisho wa siku ikaanza kwenda inashuka. Kila siku unasikia serikali ya Kongo imepoteza sehemu fulani, waasi wameingia sehemu fulani, waasi wameingia sehemu fulani. Kama raia wa Kongo nikavunjika moyo, nikasema hapana, sitaendelea kutangaza madhaifu ya nchi, kwa sababu ilifika hatua ikawa ni kama natangaza madhaifu ya nchi yangu sasa, kwa sababu kila siku nilikuwa natangaza kupoteza, nchi imepoteza sehemu fulani, Bukavu imeenda, Goma imeenda, sijui sehemu fulani imeenda. Nikachoka. Na kama nilivyosema, pamoja na kutangaza pia taarifa hizo, ndio chanzo kikubwa sana cha mimi kutafuta hifadhi Canada, na kwa bahati nzuri nikapata hifadhi. Sasa hivi mimi ni mkazi wa kudumu, yani resident permanent wa Canada. Mimi ni Canadian, lakini mwenye asili ya Kongo. Kwa hivyo hata wewe pia unaweza kupata fursa hiyo kama hautakuwa unapuuzia vitu, kama hautakuwa unapuuzia video ambazo watu wanaposti. Kwa hivyo kifupi ni kwamba huwa unasikiliza kila kitu. Nishasemaga, Kofi ameshawahi kusema kozanga koyeba ezali ya ndambo. Yaani kukosa kujua ni kama kuishi nusu mufu. Yaani unaishi wewe ni binadamu, lakini kwa sababu haujui, unaishi ni kama sehemu yako moja, kipande chako kimoja kimekufa, kingine ndio kinaishi. Kwa hivyo ni vizuri kujua. Hata Biblia inasema mafundisho yote yanafaa, lakini ni wewe uchague ya muhimu ni gani na mabaya ni gani. Watu wanafundishwa kila kitu. Kwa hivyo sio tu vizuri wakufundishe tu kwamba mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri. Saa zingine wanakufundisha na mambo mabaya ndio uweze Ujue kutenganisha mabaya na mazuri. Kwa hivyo ndio vile. Na imani huja kwa kusikia. Bado ni maneno ya Biblia. Kwa sababu kwa kusikia kwingi itakujumbia imani na wewe ya kusema, oh, kumbe inawezekana, fulani iliwezekana kwake, mbona kwangu isiwezekane? Mungu mwenyewe alitendea fulani, mbona asinitendee mimi? Kwa hivyo inakutia moyo, inakufanya na wewe unakuwa na motivation wa kupambana. Afu hakuna kitu kizuri katika maisha kama kupambania ndoto. Kuwa na ndoto na kuipambania. Kujua ya kuwa nataka kuwa kitu fulani katika maisha yangu, nataka kuwa mtu fulani katika maisha yangu, nataka kuwa na kitu fulani, nataka kumiliki kampuni. Hakikisha, kwa mfano kama unataka kuwa CEO wa kampuni fulani, anza kuishi kama CEO sasa. Jifunze kuamka mapema, jifunze kuongea na wafanyakazi hata kama hawako, yani ndani ya imagination ya akili yako. Anza kupanga mikutano ya board meeting pamoja na watu wako wa kazi. Anza kupanga, huyu atakuwa manager, huyu atakuwa secretary, huyu nitamweka fasi fulani, huyu atakuwa financial manager, huyu atakuwa HR. Panga ofisi ndani ya kichwa yako, afu siku utakuja kuishi hayo maisha itakuwa rahisi sana kwako. Nasema hivyo kwa sababu mimi kabla nikuje huku Canada nilikuwa naishi kama mtu wa Canada nikiwa Afrika. Nadhani wale walikuwa karibu yangu wanajua. Nguo zangu zote zilikuwa na maple leaf. Kuna siku nitavaa hiyo nguo nikifanya video, kwa sababu maple leaf ni ile nembo ya bendera ya Canada pale. Yaani nilikuwa nashona nguo, mimi ni fundi wa nguo nikiwa Afrika, nilifanya kazi ya kushona sana. Nimefanyia kazi viongozi wakubwa sana serikalini, wasanii, watu maarufu, viongozi wa kanisa, wengine wananimisi mpaka saa hii wanashindwa nani atatushonea tena nguo nzuri kama Bembeleza alivyokuwa anafanya. Lakini nikishona yangu mimi nilikuwa naweka maple leaf. Kwa kila nguo nilikuwa nashona, nilikuwa naenda naweka logo ya maple leaf ambayo ni nembo ya bendera ya Canada, kwa sababu nilikuwa tayari nimependa Canada na nilikuwa natamani sana kuja kuishi Canada, na Mungu alijibu. Kwa hivyo unachokitaka wewe ndio Mungu atakupa. Mungu hatakupatia kitu kenyewe wewe ufikiri mwa akili yako. Mungu ananga hata kusurprise. Nani alikwambia Mungu ana surprise watu? Mungu anakusurprise kwa kitu ambacho unatarajia. Juu huwezi kuwa unatarajia kuzaa mtoto mwanaume afu Mungu akusurprise na mtoto mzungu. Haiwezekani. Ama wewe labda umeolewa na mtu mweusi, bwana wako ni mweusi ama mke wako ni mweusi, nyote ni watu weusi, afu Mungu awasurprise na mzungu. Haiwezekani. Akizaliwa labda atakuwa mlemavu ambaye atakuwa na ulemavu wa ngozi, lakini hatakuwa mzungu. Kwa hivyo nadhani umenielewa. Mungu anapatia mtu kile ambacho anakitaka na kile ambacho unakiomba. Ndoto zako, kuwa na maono, vision ni kitu cha muhimu sana. Anyway, sijakuja hapa kukuhubiria juu kuje Canada. Ukitaka kukuja unaweza, kama hautaki pia ni maisha yako. Sio lazima sisi wote tukuje Canada, kuna wenye watakuja na wenyewe hawatakuja. Kwa hivyo kikubwa nilikuwa nasema tu on Saturday tutakuwa live kupitia YouTube channel yetu ya Leza TV. Niandikie comment section kama unasoma ama kama unatazama video hii, uniambie chochote ambacho ungetaka tukizungumzia on Saturday, ndio nianze kukifanyia research mapema, ili nikikuja on Saturday nikuje kukuambia yale ambayo nitakuwa nimeyapata kutokana na maswali yako, na itakuwa jambo la msingi sana. So asante sana, nisikuchokeshe na maneno mengi, nikuache upumzike. Najua umeshatazama video, umesha comment, hakikisha pia umelike. Tukiwa watu, tuseme kwa mfano kama mmetazama video tukiwa watu 100, acha tukue na like 100. Juu kulike ni bure, ni kugusa tu pam pale kwa ile kidole ya hivi. Unaigusa tu inakuwa like hivyo tu. Kama uko na jambo la kuandika unaandika kwa comment section. Kama uko na group unataka kupartager ama kuweka kwa status yako, unapartager link, wengine pia wanaona ujumbe unafikia watu wengi. Na tunakuwa tunaenda mbali zaidi pamoja, na inakuwa jambo la kupendeza. So niwaachie hapo kwa sasa, tukutane Saturday. Lakini katikati ya wiki nikipata nafasi ya kufanya video zingine before Saturday, leo ni Thursday already, ya tuseme kesho ni Friday, sijui kama nitaweza kupost video nyingine, lakini kama nitapost itakuwa vizuri zaidi. Kama sivyo, tukutane Saturday kwa live yetu hapa Leza TV, masaa ya East Africa saa 1, Central Africa saa 12, Canada itakuwa saa 6 mchana. God bless you. Amen.